Lorisha papa kumanga na misa na mona bashege shege ye shege lai shege ye shege lai shege ye shege lai shege ye shege lai shega zokisa mbawa shega mbawa shege ye shege ye shege lai shege ye shege lai shege shege shega shege shege ye shege ye shege lai shege ye shege lai shege ye shege ye shege lai shege ye shege lai shege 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 ye shege ye shege lai.
We DJ, zima mziki, zima mziki. Kwanza unadai shilingi ngapi? Leo mwendo wa ngano. Pesa ipo, sema unadai shilingi ngapi wewe? Ambia unadai shilingi ngapi huko kaunta? Shika yako. Hiyo nyingine hiyo hii nitakupa ofa hii. Hii nakupa ofa kale chips yai au nyama. Hiyo hapo. Inatosha na hii chupa naondoka nayo hii. Sasa mbona naona leo sipaelewi watu hamna. Au ni wewe mwenyekiti huyu, mwenyekiti huyu hana akili. Yaani mzee kwamba anaonekana wapi? Mbona mimi simuoni kila siku natembea usiku simuoni. Sasa leo nataka nionane na mzee Komba leo na naenda huko huko kaburini kwake huko. Nataka nionane naye leo. Yaani mzee Komba popote ulipo, nataka nionane mimi si rafiki yako. Mbona unatokea wengine tu? Mimi unioni? Unioni? Sasa nakuja huko kaburini, nakuja kuishi na wewe. Maana naona unatokea wengine tu. Nakwambia wewe hiyo 5,000 utakula chips, nachukua chupa hiyo utabaki nayo huko hela. Naenda kwa mzee Komba nyumbani kwake huko huko kaburini. Hiyo change ulionayo utajua mwenyewe. Naenda kwenye kaburi ya mzee Komba. Ni hapo nataka nionane naye live. Wewe endelea na mziki wako. Ndio safari ya kwa mzee Komba.
Askari,
Ndio mkuu.
tangazo kila mtu analifahamu.
Sawa mkuu.
Tulisema kila mtu usiku awe amelala mwisho saa 2. Sasa tunapita mtaa kwa mtaa, tutakayemwona halali yetu.
Ndio mkuu. Sawa kabisa. Ndio mkuu.
Sawa sawa.
Ndio mkuu.
Mimi zile fujo fujo za mchana, sijui nimemuona mzee Komba, sijui na nini, kele kele kesi kesi, mimi sipendi, unajua.
Sawa mkuu.
Kwa lazima tupoteze muda wetu usiku ili mchana tupumzike. Sawa sawa.
Ndio mkuu.
Tutakapopata hali yetu, sawa?
Sawa mkuu.
Tutakapokamata ni halali yetu.
Sawa mkuu.
Nani tena huyo?
Nafikiri ni yule Michael mlevi.
Yule mlevi, achana naye.
Ndio mkuu.
Ngoja hangaike huko usiku akutane na mzee Komba meze au amtafune tafune.
Sawa kabisa. Ndio atafunwe kabisa ndio.
Hawezi mimi kuletea mambo ya ajabu saizi usiku.
Sawa sawa.
Mzembe mmoja huyo. Ile si tochi ile.
Aswa mkuu, ile ni tochi.
Atakuwa nani yule?
Hata tufahamu sasa hivi.
Twende.
Sawa.
Hey, unaniacha na nani? Utaratibu ni ule ule.
Sawa mkuu.
Mmoja mbele, mmoja nyuma.
Ndio mkuu. Sawa mkuu.
Twende. Hey, hapo. Unatoka wapi? Unaenda wapi?
Naenda kanisani.
Kanisani. Askari, chukua huyu.
Ndio mkuu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe. Hey, hey.
Yaani leo mzee Komba, yani leo ni siku rasmi kwa ajili yako na yangu. Mbona nashangaa kila siku kelele kelele mtaani. Mtaani kote huko watu wanasema mapema kabla ya kuku, watu ndani. Watu ndani. Sasa mimi siogopi chochote. Wewe ni rafiki yangu. Sasa kinachonishangaza kwamba mimi kwangu huji hata siku moja. Sasa leo nakuja mwenyewe na nimeamua safarini kwako. Sasa hapa ningeenda huku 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 nje kalikuwa kimama kimama kwa kucheka miaka huku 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 ya kwamba rafiki yako anakuja Michael, basi tukutane hapo, tutachoma na mahindi, maana kumbe nilipokuwa mahindi tutachoma na kiberiti tunacho na nacho. Oh, Mungu wangu.
Poa, haina shida, utakuwa nacho tu, najua utakuwa nacho. Kama unawezekana kutoka kwenda mtaani, basi na mahitaji unayo. Tutaishi wote, tunaishi wote huko. Rafiki yako atakuja ndugu. Naomba niangalie basi kwa sababu moja kwa moja kwamba mimi rafiki yako. Yaani, hapo nataka ujue sasa urafiki. Yaani urafiki wakati wote. Mimi ndo rafiki yako. Wengine wote waongo. Angalia saa hizi mimi peke yangu. Tangu wamekuja kukuweka huko. Hakuna aliyekuja huko kuona. Ninakuja tuonane. Unanitenga lakini unanitenga, unatokea tu wengine. Sasa mimi nakuja mwenyewe tuonane macho kwa macho, uso kwa uso. Hapo ndio ujue mimi ndo rafiki wa kweli. Kama kuacha tu peke yako, umelala peke yako. Lakini nashangaa kwenye kutoka, unatoka unaenda unaona wengine unawasalimia sijui. Sasa mimi nimekuja tushia pamoja mawazo leo kama tulivyokuwa mwanzo. Sasa leo una tatizo gani unanitenga? Ndugu yangu, Komba. Komba, nimekuja tuonane. Maana sielewi. Kwa nini? Ninakosea nini mimi? Mimi Michael, mimi Michael nimekuja. Komba. Komba. Mbona uitiki? Unaotokea tu wenzangu. Mimi Au mimi rafiki yako? Mimi rafiki yako? Komba Michael, nimefika. Toka basi, uko wapi? Au umetokea huku? Hakuna huku, hakuna. Wapi huku? Mbona sioni? Mbona sioni? Tunatengana kwa nini Komba? Nimefika, uko wapi? Nitokee basi na mimi, nitokee. Wewe unakuja tu unashangaa unatokea wengine. Mimi kwani unitambui? Au umenisahau? Mimi si rafiki yako Michael, mimi Michael. Wewe Komba, mimi Michael nimekuja. Nimekuja hapa kwenye nyumba yako ya milele. Unaona, sielewi wenzangu unawatokea mimi. Sasa mimi ndo rafiki yako wa ukweli, nakuambia ukweli. Naweza kuambia ukweli. Hakuna mwingine. Maana nakwambia hapa nimekuja na nitalala hapa hapa. Nimekwambia nitalala hapa hapa. Popote ulipo, kama umeenda kijijini sawa. Lakini hapa mimi nakwambia napumzika na kulala mazima hapa mpaka asubuhi. Hapa nimekuja tubadilishane mawazo. Sasa uko wapi sasa? Uko wapi? Toka basi, maana ambaye ndio nyumba yako ya milele. Lakini mtaani unaonekana. Mimi unitokea hata siku moja. Leo nimeamua nimekuja hapo. Ngoja tokea na hata ustaarabu, maneno mazuri. Sasa rafiki yangu. Sasa rafiki yangu. Kuna wengine wanatokea, mimi unitokei. Nimekosea nini? Michael hapa, Michael nimekuja. Toka basi. Wala sioni ulipotokea. Wapi? Au huku, huku umetoka huku. Huku ndio umetoka. Kwa Komba. Uko wapi? Huu ndio mlango huu. Ona hamna kitu. Kwa Komba. Leo hapa dalala hapa hapa Komba, napumzika hapa, nilikuwa natokea hapa. Sio unanisikia? Au umejifahamu? Mambo huko mtaani uonekani, mimi kwangu ni sikuoni, unaonekana na wengine. Shida ni nini? Shida ni nini? Nimekukosea nini rafiki yako? Sasa wewe unapumzika hapa. Napumzika hapa mzee Komba. Wewe Komba.
Hodi.
Karibu.
Asante. Bwana Joseph.
Naam.
Bwana asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe. Amina.
Karibu ukae.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Karibu.
Shukuru bwana. Katika pita pita zangu bwana huko. Nikaona hapa siwezi kupita, lazima nikutembelee ndugu yangu.
Fanya vizuri sana.
Yaani nikasema hapa nikipita itakuwa uongo.
Lazima niingie hapa tusalimie na ndugu yangu.
Unajua Bwana Gerald, nafikiri umefanya jambo jema kuja kutembelea.
Ndio Joseph.
Kwa sababu ilikuwa na mazungumzo na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo nilitakiwa tu nikutafute, lakini kwa sababu umekuja haina shida.
Au sijalikuwa huru rafiki yangu.
Sasa Bwana Gerald, ni kuhusu ndoa.
Ndoa?
Hebu angalia mimi na mke wangu tumefunga ndoa, lakini sio kwamba mimi nina maisha mazuri kukuzidi wewe. Hapana, hebu changamka Bwana Gerald, nawe ufunge ndoa. Tengeneza je.
Wewe ni Bwana Joseph. Ndio maana nikahisi kama naishiwa nguvu hivi. Sasa siku ambayo umenikosea siku ya leo. Hebu tazama Joseph, unaamua kunikosea kabisa tena unanidhalilisha mbele ya mke wako. Kisa umefunga ndoa juzi tu. Yaani wewe kufunga ndoa tu, tena kandoa kenyewe kadogo dogo.
Hapana bwana Gerald.
Hebu nisikilize kwanza. Ndio umekuwa sasa ni mwalimu kwa watu ambao hawajafunga ndoa. Sikiliza bwana. Wewe haupaswi kuchunguza maisha yangu mimi. Kwa sababu maisha yangu hayakuhusu. Hizo habari unazozifanya ni habari za umbea rafiki yangu. Huku watu kufanya hicho kitu. Umeona? Mimi nimesema nipite hapa, nisalimie ndugu zangu tuongee mambo ya furaha furaha, na shaka unachanganyia vitu ambavyo mimi sivielewi. Sio kweli?
Hapana bwana Gerald.
Yaani umenikosea ndugu yangu. Mimi ngoja tu niondoke.
Angalia, nisamee bwana Gerald.
Hebu niache bwana.
Angalia, nisamee bwana.
Hebu achana na mimi.
Wewe ni nani wewe?
Mbona wewe tulia kupiga super hivi. Nakupiga super hivi.
Mpira hizo.
Nakupiga wewe super.
Sikiliza wewe, madraft mimi nimeweza kucheza toka mwaka 90. Enzi hizo anaitwa Tanzania na Mjerumani asambazwa na Mcuba. Mimi nilikuwa nacheza draft.
Nakupiga super sasa hivi.
Cheza.
Wewe Mcuba. Nakupiga super hivi.
Piga nani super wewe?
Mbili hizo hapo napiga kwanza. Mbili hizi hapa. Kaa hapa.
Wewe.
Cheza game mapema. Ili kupiga super vizuri, ngoja nikusubiri.
Huwezi kupiga super mjomba.
Nakupiga super hivi. Eti mwaka 90 cheza game mwaka 90, mwaka 90. Toka sasa. Kwa kete yako hii.
Ah, cheza baba.
Cheza game.
Ndio.
Kaa. Nakupiga tena mbili nyingine hizo hapa. Hizi hapa. Moja, mbili. Kaa hapa.
Wewe.
Kuanzishia huyu hapa.
Bwana vipi?
Safi, karibu.
Wewe na wewe ni toko wewe huonekani kijiweni.
Mimi nipo. Sasa hivi mnajua kwa huu ni muda wa mkutano?
Ndio, ni kweli.
Unajua?
Sasa mbona mko hapa?
Tunamalizia hapa tunakuja.
Tunakuja.
Lakini si mnamjua mwenyekiti wenu?
Tunamjua tunakuja.
Tunamjua. Tunamalizia tunakuja.